Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, maelekezo aliyotoa ya kufanya maboresho ya mfumo wa uwekezaji nchini, kurahisisha wawekezaji kuwekeza, huu umetekelezwa na uko vizuri. Walioko nchini sasa wanaenjoy, wakaribisheni kwenye eneo hili la uwekezaji, kwenye eneo la viwanda. Mali ghafi zipo zinapatikana kwenye maeneo niliyoyataja, lakini pia sisi kama taifa kwenye eneo hili, nyie endeleeni kuhamasisha hawa wawekezaji, lakini pia na sekta binafsi iliyoko nchini. Leo hii tumeamua kuimarisha sekta binafsi kufanya biashara. Tunahitaji teknolojia mpya ambayo sekta binafsi itakopi kutoka kwao ili kudevelop sekta binafsi hapa nchini. Tunatamani kuona mkiimarisha mifumo ya vikao vya kibiashara, nasema makongamano ya kibiashara kati ya nchi ile, wafanyabiashara wa kule na huku. Anzisheni hizo forum za kukutana pamoja wafanyabiashara kwa au hao watu wenu kwenye mataifa yenu kuja nchini, kuja kukaa pamoja, kuzungumzia masuala ya biashara, wabadilishane mawazo, wapeane fursa, lakini pia hata kualika makongamano hayo kwa wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka Tanzania kuja kwenye nchi zenu. Hiyo itawatengenezea credibility ya hali ya juu, kwa sababu Watanzania watakuja, watajifunza mengi, watapata marafiki, watapata pia na mitaji. Kwa hiyo mna jukumu kubwa kwenye eneo hili la kuanzisha hizi forum mbalimbali za kibiashara, ikiwemo na makongamano yatakayosaidia kuwakutanisha pamoja wafanyabiashara wetu. Tunahitaji wawekezaji, tupate wawekezaji mahiri kutoka kwenye nchi zao. Na nyie mnajua nchi yetu kama ni uwekezaji tunahitaji zaidi kwenye eneo gani? Nyie mtaona tunayo fursa ya kilimo, tunahitaji uwekezaji wa viwanda vinavyochakata malighafi za kilimo. Tumejiweka vizuri sana kwenye sekta ya madini, tunataka uwekezaji kwenye sekta ya madini, lakini pia kwenye sekta ya maliasili nako tuna malighafi nyingi, tuna mito, tuna ardhi yenyewe, lakini pia tuna misitu. Hawa wanaotaka kuja kuwekeza kwenye sekta hiyo wanataka kusema nini? Wanaweza kuwekeza na uwekezaji huo utakuwa na tija kwetu. Nenda mkajifunze, tupate wawekezaji ambao watakuja kutoa mchango mkubwa wa kuimarisha biashara ndani ya nchi. Kwenye eneo tunahitaji bidhaa zinazozalishwa ndani badala ya kuagiza kutoka nje kwa gharama kubwa. Tunataka tuzalishe wenyewe. Kwa hiyo nenda mkaone nchi yetu inahitaji bidhaa gani, mna uzoefu mkubwa. Je, tunaweza kupata mwekezaji yeyote kwenye sekta hizi akaja kuzalisha kategori ya bidhaa ambazo sisi tunahitaji hapa nchini, ili tuwe na bidhaa za kutosha, angalau bei zipungue, wananchi mpaka wale wa vijijini wamudu kuzinunua na kuzitumia. Sasa hivi hatuna shida, tuna TBS yetu inatambulika worldwide. Kwa hiyo bidhaa inayozalishwa hapa nchini ikishaingia kwenye kategori ya TBS, akiapprove, tuna uhakika kwamba tunaweza kufanya biashara. Kwenye eneo hili la uwekezaji, waambieni kwamba Tanzania ni nchi iliyokaa kijiografia vizuri sana, imekaa kimkakati. Tanzania, mbali ya wananchi wenyewe wa Tanzania zaidi ya milioni 60, lakini tuna hii block ya Afrika Mashariki inaitegemea Tanzania kupata bidhaa zake. Kwa hiyo kimasoko nchi yetu ni ya kimkakati. Wahamasisheni, waambieni tuna walaji pia wa nchi za SADC, tuko zaidi ya milioni 400 plus. Tuna watu ambao pia wanahitaji bidhaa. Sisi Tanzania kama wazalishaji tuna uwezo wa kulisha nchi hizo ambazo haziko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tuna mahusiano kwenye SADC, Botswana, Angola, lakini pia nchi kama Afrika Kusini nao pia tunafanya nao biashara. Wahamasisheni kuja nchini kuja kuwekeza, na waambieni kwamba nchi hii imekaa kimkakati. Tuna bandari, tuna viwanja vya ndege, tuna njia ya usafiri za ndani zimeimarishwa, barabara tunazo, hana shida ya kusafirisha raw material kwenda popote ndani ya nchi, mpaka vijijini kwa sasa.
Hizi fursa na maelekezo yote ambayo umeyatoa Tutakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tunaamini Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ametutuma, lakini ametutuma kupitia Watanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwakilisha vizuri Watanzania. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokwenda kuna jambo tutaliacha kwa ajili ya Watanzania. Baada ya kusema hayo, lakini pia nishukuru kwa niaba ya mabalozi wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na Mheshimiwa Waziri Mkuu tukuhakikishie kwamba tunakwenda kuchapa kazi ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kuwa na mabadiliko.